Kusoma somo letu la leo kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mstari wa kwanza, 1 verse 1 to 8. Sijui kama tuko wote hapo. Okay, Kumbukumbu la Torati kitabu 1 verse 1 to 8 inasema hivi: haya ndio maneno Musa aliyowaambia Wanaisraeli wote ng'ambo ya Yordani barani, katika Araba lililoelekea Sufu, kati ya Parani na Tofeli na Labani na Hazerothi na Dizahabu. Ni mwendo wa siku 11 kutoka Horebu kwa njia ya mlima wa Seiri mpaka Kadesh Barnea. Ikawa mwaka wa 40, mwezi wa 11, siku ya kwanza ya mwezi, Musa akawaambia wana wa Israeli kama yote yaliyopewa na Bwana ya kuwaamuru. 4. Alipokwisha kumpiga Sihoni mfalme wa Waamori aliyekuwa akikaa Heshboni, na Ogu mfalme wa Bashani aliyekuwa akikaa Ashtarothi aliye katikati ya Edrei. Ni ng'ambo ya Yordani katika nchi ya Moabu. Alipoanza Musa kufunua Torati hii akisema. 6. Bwana Mungu wetu aliyetuambia huko Horebu akasema, alivyokaa kati mlima huu vyotosha. Namba 7. Geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya mlima wa Waamori na mahali popote palipo karibu na hapo katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima na huko Shefela na Negebu na pwani pwani nchi ya Wakanani na Lebanoni mpaka mto mkubwa, mto wa Frati. 8. Mwisho. Angalieni, nimewekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowapa baba zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na zao wao baada yao. Asanteni.
Basi asante kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo. Karibu sana kwa neno letu la leo ambalo tumeandaliwa na Mungu wetu mchana ya leo. Somo letu lilitoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ambalo ni sheria ya pili. Kama kitabu cha Kutoka ilikuwa ya kwanza, ilikuwa kitabu ya kwanza ya sheria. Alafu sasa ya pili ni summary. Kumbukumbu ni kuleta kwa kifupi, kuleta pamoja ile sheria ambao Waisraeli walipewa amri 10 ilitokana na kumbukumbu hili la kuchuchuka na kuleta sasa ile amri 10 tunayo. Leo tunasoma kuhusu kupiga hatua, time to advance, kupiga hatua. Mahali tumefika ni kupiga hatua, na kupiga hatua ni kutokana na kile umejua, ni kile umefahamu, halafu useme nataka nitoke hapa niende pale, nisonge mbele. Waisraeli walipotoka Misri, badala ya kukata njia fupi ya kufika Kanaani kwa siku tu chache, Wakapitia sehemu ya chini, alafu wakawa sasa wanafundishwa jinsi ya kutii Mungu, kutii Mungu. Na walipokuwa jangwani walikaa muda hiyo mrefu, miaka 40. Walikaa miaka hiyo mingi. Na hiyo miaka mingi hiyo ilikuwa haitegemei umbali wa safari, ilikuwa ni juu ya mioyo yao. Mioyo yao yalikuwa magumu, yalikuwa mazito. Hali yao ya mioyo ilikuwa ni mazito. Hawachukui hatua ya yale waliambiwa ya kwamba mtatii Musa kama kiongozi wenu atakapowapeleka katika nchi mpya. Kwa hivyo walikaa hiyo muda yote kutokana na mioyo yao, kuzunguka milima Sinai, kuzunguka jangwani, mahali hakuna chakula, hakuna maji, mpaka wakaambia Musa, kwa nini ulituleta hapa ili tukufie jangwani? Si ungetuachia Misri tukule nyama ya huko mpaka tukufie huko, maana kuna kaburi nyingi huko. Lakini Musa, kiongozi wa mtumishi wa Mungu aliyepewa uongozi, alikuwa na wakati ngumu ya kuwashawishi ili waendelee kumfuata Mungu wao. Mungu alikuwa na mambo ya ndani sana kuliko hata wingi wao ya watu. Watu walikuwa zaidi ya 600,000 walitoka Misri. Lakini Mungu alikuwa na mipango safi kuliko hata hiyo wingi wao. Alikuwa anataka wawe watu ambao wameandaliwa kwenda nyakua ile nchi mpya. Waliandaliwa wanyakue. Haikuwa kupewa tu kwa urahisi, ilikuwa ni wanyakue, waondoe wale watu walikuwa naishi pale kwa hiyo miaka mingi. Walipokuwa Misri, kuna watu wengine walikuwa naishi Kanani, wa Kanani, wa Jebusi, wa Perizi, hao wote walikuwa naishi huko. Na Mungu alitaka waende katika ushujaa yao na kunyakua ile nchi. Kumbuka wale watu 10 walitumwa wakiwa ng'ambo tu ya mtoni, ya kwamba hebu enda peleleza nchi ile. Watu 10. Na watu wangapi walilete matumaini? Watu wangapi walilete kusema nchi hiyo mzuri tutaenda kunyakua? Wawili tu. Na wale 8 walikaa waoga, mioyo yao ilikaa kama maji, kusema si huko. Lakini wale wawili walisema tutanyakua kwa uwezo wa Mungu, tutanyakua. Kwa hivyo walipokuwa sasa wakizunguka jangwani, waliandaliwa jinsi ya kwenda nyakua hiyo nchi, wawe na nguvu ya kwenda nyakua, kuondoa hawa makabila ambao hawajui Mungu. Wakanani, Wajebusi, Waperizi hawakuwa wanajua Mungu. Watu wa Israeli tu ndio watu wa Mungu. Kwa hivyo waliambiwa katika mstari ya 6 ya hiyo Kumbukumbu la Torati, mstari ya 6, Musa aliwaambia hivi: tulipokuwa milimani Sinai, Mwenyezi Mungu, Mungu wetu alituambia hivi, mmekaa muda wa kutosha kwenye mlima huu. Mmekaa muda wa kutosha. Mmekaa mahali mlikuwa kwa muda mrefu. Kwa hivyo ni saa ya kuondoka. Kuondoka kutoka Sinai, wakiongozwa na mawingu mchana, usiku wanaongozwa na moto. Ilikuwa ni saa ya kuondoka, kupiga hatua, kupiga hatua. Na tunapoongelelea Waisraeli wa Kristo, hata sisi tuko wasafiri na ni sharti tupige hatua kuelekea ahadi yetu. Waisraeli walikuwa na ahadi yao kunyakua Kanani ya zama zile, na yetu sasa ni mbingu mpya ambayo tutasoma nikimaliza. Mbingu mpya, Yerusalemu mpya na mambo mapya. Waisraeli waliambiwa mtaenda pata asali, mtaenda pata maziwa katika nchi ile. Misri pengine hawakupata maziwa, walikula tu nyama. Lakini wakaambiwa nchi ile imejaa asali na maziwa ambayo ni chakula tamu.
Kwa binadamu. Kwa hivyo hali yao ya zamani ilichukua muda mrefu watoke huko. Hebu tuone katika safari yao sasa, safari wakiwa jangwani, ni nini kiliendelea? Ni nini kiliendelea? Jambo la kwanza ni kwamba safari hiyo walikuwa na uchungu mwingi. There were a lot of pain. Walipitia machungu mengi, wakisema sasa tunaenda wapi? Kuna nini huko mbele? Afadhali turudi nyuma. Ilikuwa ni chungu mingi, lakini walifundishwa yafuatayo. Ili ndio yale waliofundishwa, the lessons of the journey. Wa kwanza ni kwamba walijua Mungu ni nani. Kwao Mungu ni nani? Mungu ni nani kwao Waisraeli? Walijua hiyo wakiwa jangwani. Musa alipotuma kuleta neno la Mungu mlimani, walikuwa na yumba yumba, wakaenda kuabudu ng'ombe, sanamu. Wakaambia Aaron, tutengenezee ile tutaabudu, Musa amechelewa. Lakini walijua kuna Mungu. Walijua Mungu ni nani, na walijua ya kwamba Mungu wao ni hai, si sanamu kama ng'ombe. Mnakumbuka ile waliambia Aaron tutoe ile walikuwa naweka masikio, alafu walipotoa wakatupa kwa moto ikageuka kuwa ndama, na wakasema huyu ni Mungu aliyetuleta kutoka Misri, ambaye si kweli. Ni watu walikuwa na mioyo ngumu, walikuwa na mioyo ngumu na wakawa na wakati ngumu. Kwa hivyo walijua Mungu wao ni hai. Jambo lingine ni kwamba Mungu ni kiongozi wa taifa lao. Asante. Mungu ni kiongozi wa taifa lao, si binadamu. Walijua kiongozi ni nani. Sisi tunajua katika serikali za hapa dunia ya kwamba kiongozi ni mwanadamu mwenzetu ambaye anapigania kusema nitakuwa kiongozi wenu, anaomba kuwa kiongozi wa watu. Lakini Mungu alikuwa definitely their national leader, alikuwa akiwaongoza. Yeye Mungu aliunda hiyo taifa ya kwamba inaitwa taifa la Israeli kutokana na makabila yale 12. So Mungu alikuwa kiongozi wao kama taifa, na kiongozi wao walifundisha mambo haya. Jambo la kwanza, walijua ya kwamba wameanguka. They are a fallen people. Wameanguka, si watu straight, si watu imara. Walikuwa ni watu wameenda kando, wamepotoka njiani. Jambo lingine ni kwamba walikuwa ni watu wenye dhambi, ni watu wenye dhambi, maana waliabudu sanamu ya ng'ombe ama ndama ni kwa ajili walikuwa ni wenye dhambi. Wakaenda kando na kuabudu ng'ombe na kusema ng'ombe huyu alituleta kutoka Misri, ambaye ilikuwa ni kukosea Mungu aliye hai, aliyevukisha katika maji ya Bahari Nyekundu. Wakati walipokuwa Bahari Nyekundu, maji iko mbele, nyuma iko wa Misri, wakasema sasa tukufe tu. Lakini Musa aliambia simameni, simameni, mtaona Mungu katika Kutoka 14. Mtaona Mungu wenu leo. Na Mungu alipasua tu maji, ikasimama huko juu, ya chini ikateremka. Ardhi mtoni ikawa mawe, wakapita bila matope, wakapita bila maji. So Mungu alikuwa kiongozi wao licha ya kuwa wameanguka. Jambo lingine, waliasi, they were rebellious. Waliasi Mungu jangwani na wakawa wenye kutilia shaka. Hawakuamini maneno ya Mungu. They were doubtful people. Walitia shaka maneno ya Mungu. Hiyo ndio yale yalitokea jangwani, ambao ni vitu ambavyo walikumbushwa ya kwamba ninyi ni taifa la kuasi. Ndio Musa aliambia, Mungu aliambia Musa, ninyi hamtafika Kanaani, Wote ambao mlitoka Misri kwa ajili ya moyo ngumu, hamtavuka Yordan, mtaishia ng'ambo ile nyingine. Halafu nani alivuka ng'ambo ile? Ni watu wapya, new generation, vijana ambao walizaliwa jangwani walivuka. Sheria ambao walipewa na Musa, hii Kumbukumbu la Torati ile iliwekwa kwa kifupi iwe amri 10, ilikuwa inawasaidia kwa njia tatu hivi. Jambo la kwanza, walipojua ya kwamba hii ni sheria ya Mungu, iliwaleta kuhusiana na Mungu, ilileta uhusiano na Mungu, ilileta kujuana na Mungu, relationship, ilileta uhusiano mzuri kati yao Waisraeli na Mungu, na uhusiano ya wao kwa wao, uhusiano ya mtu kwa mtu, mwingine kwa mwingine. It was for their relationship. Walipoelewa hii sheria, amri 10. Amri 10 inaposema usiibe, mtu anaiba kitu ya nani? Kitu ya mtu mwingine. Mtu aliyeanguka anaiba kitu ya mtu mwingine ambaye si nzuri, si haki. Usiue, inalete kuchunga uhusiano. So walitakikana wajue hiyo, wasiibe, wasiue na kadhalika na kadhalika. Hizo amri 10 zote. Alafu uhusiano iwe mzuri kati yao na Mungu na kati yao wenyewe kwa wenyewe. Safari yetu sasa ya kiroho, spiritual pilgrimage, safari yetu sasa kama Wakristo, licha ya kuwa imekuwa miaka mingi, wewe umeamini Mungu pengine miaka 40, miaka 50, umeona kama ni safari ndefu na ndani yake kuna machungu, kuna kushushwa moyo, kuna mambo mazito kama magonjwa, lakini ndani ya hizo zote tutafaulu, tutapokea ahadi zetu. Bwana asifiwe. Licha ya hiyo shida zote, tunaambiwa miaka inapoendelea kuwa advanced, miaka yangu inapokuwa mzee, mwili inakuwa mnyonge, lakini ndani ya hiyo unyonge Mungu atatuvukisha twende nchi ambayo tutasoma kwa maandiko hivi punde sasa. Kwa hivyo licha ya hiyo safari kuwa mrefu, umeamini Yesu, unasema nangoja Yesu aje mara ya pili kachukue kanisa. Na hiyo ni ahadi yetu ya kwamba Yesu yuaje kuchukua nini? Kanisa. Kanisa ni nani? Ni mimi na wewe uliyeamini Yesu. Bwana asifiwe. Hiyo sasa ni ahadi yetu, licha ya machungu ya mwili, licha ya kushushwa moyo na mambo kadha wa kadha, licha ya shida mbalimbali, safari yetu ya kiroho itamalizika hivi punde ili tuende mbinguni. Ya mwisho, ya tatu ya sheria ambayo walifundishwa ni kwamba Mungu hakuweka tu hao watu waishi, alitaka wawe wakitumikia Mungu na kujipeana kwake. They were to be prepared for service and devotion. Watu hawa, sisi, mimi na wewe, tunaandaliwa tuwe watu wa kutumikia Mungu na tuwe ndani yake kikamilifu, si nje, si tuishi tu na kusikiliza, lakini tuishi na kutenda. Yakobo akasema msio wasikilizaji tu, bali muwe wenye kufanya nini? Wenye kutenda. Wenye kutenda, tuwe watendaji. So tumeumbwa ili tusikae tu, bali tutumike kwa Mungu, maana ahadi yetu inakuja kutimia. Ona vile ya Waisraeli ilivyotimia. Mwanzo 15 mstari wa 18 hadi 21. Wakati Mungu aliwaahidi kutoka babu yao Ibrahimu, aliambia hivi, Mwanzo 15:18 hadi 21. Wacha nianzie 17 hivi. Jua lilipokwisha tua na giza kuingia, tanuri ifukayo moshi na mwenye uwakao moto Vikapita katikati ya vile vipande vya nyama. Siku hiyo Mwenyezi Mungu akafanya agano na Abrahamu akisema, wazawa wako nitawapa nchi hii toka mto wa Misri hadi ule mto wa Euphrates, yaani nchi ya Wakeni, Wakesini, Wakadmoni, Wahiti, Waperizi. Hiyo majina ngumu ngumu hiyo. Hao watu walikuwa wanaishi pale, lakini Mungu aliwaahidi Waisraeli kwamba mtaondoa hao watu na mtaishi pale. Na si ilitimia. Walifukuza Wakanani, walifukuza Waperizi, alafu wakaishi nchi ile. Na Mungu aliwaongoza licha ya kuwa watu walioanguka, wanaanguka, wanapelekwa Babylon, wanarudi, wanapelekwa huko Persia, wanarudi, wanarudi tu nchi ile ile. Hata sisi tunaposafiri, tunapopitia milima na mabonde, ahadi yetu ni kwamba mbinguni iko. Bwana asifiwe. Mbinguni kwa waliookoka iko. Hebu tuone ahadi yetu nikimaliza. Ufunuo huko mwisho 21. Kitabu chetu cha maandiko matakatifu Ufunuo 21 vifungu vya kwanza 4, ambavyo ni ahadi yangu ambayo ninadai sasa. Mimi nadai hiyo ahadi iwe yangu. Sikiliza. Kisha nikaona mbingu mpya na dunia mpya. Mbingu ile ya kwanza na dunia ile ya kwanza vilikuwa vimetoweka, nayo bahari na pia haikuwamo tena. Nikaona mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka kwa Mungu mbinguni, ulikuwa umetayarishwa vizuri kama bibi harusi aliyepambwa tayari kukutana na mumewe. Tulipoona harusi tukaona wamejiandaa. Bibi harusi anavaa nguo mpya ambayo hajawahi kuvaa, anavaa masaa hizo na inakuwa mwisho. Maana anaelekezwa mahali ya kwamba mbinguni ni kama hivi, umejiandaa kukutana na mume wako, maisha ya kipekee. Tuendelee. 3, mstari ya 3. Kisha nikasikia sauti kubwa kutoka katika kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni maskani ya Mungu kati ya watu, atakaa kati yao, nao watakuwa watu wake, naye atakuwa Mungu wao. Yeye atayafuta machozi yao yote, maana kifo hakitakuweko tena, wala uchungu, wala kilio, wala maumivu, maana ile hali ya kale imepita. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo ahadi sasa tunahitaji. Tunadai sasa hiyo kwa imani. Kama wewe umeokoka, hii ndiyo ahadi yako. Mbingu mpya, nchi mpya. Bwana asifiwe. Swali ni, uko tayari? You have been assured of it. Uko tayari kunyakuliwa uende hiyo mbingu mpya, uachane na kifo, kilio, machungu yote unaachia dunia hii. Na wale ambao hawajaokoka, sehemu yao ni wapi? Sehemu yao ni wapi? Maandiko nasema jehanamu. Kwa hivyo tutoke huko, tu advance, tupige hatua ya imani ya kusonga kuelekea Yerusalemu mpya na mbingu mpya, halafu tutafurahia milele na milele. Na tubarikiwe. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, asante kwa ahadi zako. Asante kwa safari hii ya imani ambayo tunapiga hatua tupate mbingu mpya na nchi mpya vile umetuahidi. Tunaamini kwa imani moja ambayo Yesu alitupatia. Asante Mwenyezi Mungu mchana ya leo kwa kutulinda. Uwe pamoja nasi sasa tunapoingia wiki nzima, watoto wetu wanaporudi kwa masomo yao katika muhula ingine, Mungu uwe pamoja na wao, wapiganie Wakujue Mungu wetu. Wanaposoma vitabu vingine, wasome neno lako shuleni. Wazazi wanapokuwa nao wale wanarudi, wafundishe. Walimu pia wafundishe wale wanaolala kwenye shule. Mungu, watoto wetu wafundishwe ili wawe citizens ya mbinguni. Uwe pamoja nasi sasa, maana naomba kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Asanteni, tubarikiwe.
Mimi hapa ninakushukuru Mungu uliyeniokoa toka dhambi, kwa huruma zako za ajabu ukanitoa kwenye tope na mauti. Mimi niliyepotea njiani nikawa wa shetani, hivyo sina budi kushukuru Mungu wangu, sifa ni